Mnyenyekevu ni nani? Mnyenyekevu tumesema asubuhi ni mtu anayekubali kukosolewa, kuonywa, kuelekezwa, kushauriwa. Mnyenyekevu akikosea yuko tayari kuonywa. Na unajua hata kionywa hapaniki, hachukii, kwa sababu kwenye kichwa chake kuna ile definition inayotembea ndani yake kwamba wewe ni binadamu uliye na mapungufu, unahitaji wanadamu wengine waweze kukukamilisha. Kwa hiyo wanapomkamilisha anajua hiyo ndio sehemu ya kazi yao. Kwa hiyo wakimuonya hana shida, anasema okay, nimekosea. Oh, Mungu anisamee. Oh, Mungu anisamee. Oh, kwa kweli nani. Mnyenyekevu anapunguza muda wa vikao. Nimesema asubuhi kuna watu mnamuita kwenye kikao kumuonya, yani mnamkuta tu amejipanga, yani amevaa mabomu anasubiri kujilipua. Mnasema kikao cha leo tuna ajenda moja, ndugu yetu tunataka tumuulize. Anakamka utafikiri chura anataka kupishana na gari. Kabla hata mjaza ajenda amenyosha kidole, mwenyekiti samani, kabla ya yote, samani mwenyekiti, mimi nashangaa kuna watu wamekuja kushughulikia swala langu hapa wakati wao ndio wana matatizo makubwa. Anasema kwa mfano huyu, wewe unakuja kushughulikia swala langu wewe, wakati mimi mnaniuliza juu ya kula pesa. Ni kweli nilikula, lakini huyu anatembea na mke wa fulani, huyu anatembea na dada fulani. Kikao kimehamisha ajenda, hawajadili mra pesa za kikundi, wanaanza kuhamia kwa mura mtu, mke wa mtu. Wanamuuliza eti wewe, asa, jamani mwongo, sasa kweli mwongo wa? Kikao kimevurugika, amejilipua. Kikao mwenyekiti anaahirisha, wakutane siku nyingine. Lakini kwa nini ujilipue? Ukiona mtu hayuko tayari kuonywa wala kuelekeza, usijiulize mara mbili mbili, huyo ni fake, sio original. Walio original wanakubali kuonywa, wanakubali kuelekezwa. Hata kimkosea mke wake anatubu, hata kikosea watoto wake anatubu, anatengeneza. Lakini ukiona mtu anakomaa pamoja na makosa, ni dalili za kwamba original ya Mungu ndani yake imeondoka, imebakia nafsi fake. Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya kwanza. Sifa ya pili ya mnyenyekevu ambayo namaliza nayo ni mtu anayefikika kirahisi. Anafikika kirahisi. Utazikuta zote ziko kwenye notes ambazo tutagawa kesho kutwa. Mnyenyekevu anafikika kirahisi. Nikisema anafikika kirahisi, ngoja nitoe mfano. Sasa sijui nitolee wapi. Kitolea huku nako naweza kulikoroga, alafu nikakosa mwaliko.